Karibu katika chaneli yetu. Kama bado subscribe, basi nakuomba subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kupata update mbalimbali, na pia jiunge katika magrupu yetu, link zipo chini katika description. Tunaendelea mbele na kipengele chetu katika photograph. Tunaendelea pale tulipofika katika parts of photographs. Kama hujapata sehemu ya mwanzo, basi ingia katika playlist ya photograph, utaiona hapo maandiko photograph sehemu ya kwanza. Hiyo ndio itakuwa ndiyo introduction to photograph. Tulisoma mpaka katika difference between zile type of photograph zile tatu zile kati ya ground photograph, tukaja na vertical photograph na oblique photograph, na badala yake sasa tunaendelea tunaita kama ni parts of photograph. In order to study and refer the position in the photograph properly, kama nataka kujua zile position, nataka kujifunza zile katika ile photograph, anasema it is necessary to divide the photograph into appropriate part. Maanake tunatakiwa kwamba tuwe na uwezo wa kuigawa ile photograph katika sehemu zake husika. The photograph is divided into three parts, both horizontally and vertically, kwamba photograph imegawanyika ama ina sehemu tatu katika horizontally na hata katika vertical. Horizontal anasema it divided into foregrounds, middle grounds and backgrounds. Katika horizontal imegawanyika part, kuna part ya foregrounds, kuna middle grounds, kuna na backgrounds. So tuanze kuzichambua hizo foreground, middle ground na background zinakuwaje. Tukianza na mwanzo inaitwa kama ni the foreground. Foreground tunasema kwamba is the area nearest to the camera, maanake hili ni yale maeneo ambayo kwamba itakuwa yapo karibu na ile kamera yako. Kwa hiyo unapotaka kwenda kupiga picha, ili ukitaka kujua ile tunaita kama ni foreground, maana yake itakuwa yale maeneo ambayo kwamba unayaona mwanzo ama yalikopo karibu na ile kamera yako. Hii ndio tutakuwa tunaita kama zile foregrounds. Lakini middle grounds anasema kwamba the area between foregrounds and the background, maana yake ni yale maeneo ambayo kwamba yalikuwepo baina ya foreground na background. Hii ndio itakuwa ni middle ground, na ya mwisho inakuwa ni kama ni background. Background nasema kwamba the farthest area from the camera, maana ni yale maeneo ambayo kwamba yalikuwepo mbali na kamera yako, ndio pale unapoona eneo la kule, hiyo inakuwa tunaita kama ni background. For case of description of location into a feature on the photograph. Kwa kesi ya kutaka kujua ama kuelezea ile location ya zile feature zako zile katika photography, maanake anasema kwamba appreciate to use it is appreciate to use this division, maanake ni muhimu sana kuweza kuzigawa ama kuzihusisha na division hizo tatu zilizosoma. Tukasema kutoka kuna foreground, kuna middle grounds wanaita na background. So tuje katika kipengele chingine tunaita kama ni readings and interpretation of photography. Unaposema reading kwanza kwa Kiswahili, reading maana yake ni kuisoma ile foto yako, lakini interpretation maana yake ni kutafsiri. Unawezekana wewe ukawa unajua kusoma lakini ukawa unashindwa kutafsiri. So ukiwa unajua kusoma, unajua kutafsiri. Kutafsiri nini? Ile photography yako, ile picha yako. Na tujalie mfano mzuri, labda na kigeto changu, labda tujalie au na nyumba yangu, au umeenda sehemu unakuta kwamba kuna viatu pea mbili za kike na za kiume. Maanake ile picha tu umeiona tu kwamba hapa nimekuta pana viatu vya kike na vya kiume. Ah, ndani itakuwa yumo mwanamke na mwanamme, maanake tayari imeweza kuitambua ile picha na kuweza kutafsiri. So tuje katika geography yetu, unafahamu nini unapambua readings and interpretation of photograph? In the process of readings, measuring, translating and explaining the meaning of an object identify on that photograph. Maana yake ni kile kitendo tu cha kusoma, kupima, kutafsiri na kuelezea maana ya zile object zako ulizoziona katika ile picha yako. Tujalie umeona labda pana jiwe ndani ya picha yako uliopiga pale. Ha, nimeona hii picha. Kwa hiyo hii picha nimeona katika picha yangu mna jiwe. Kwa hiyo hili jiwe nitakuwa nina uwezo wa kufanyaje kulielezea kwa watu. So it is done so as to obtain reliable information about the natural or cultural features on the environments and it involves the following. So kwani tunafanya hiyo photograph and interpretation ama readings and interpretation of photography? Kwa sababu tukuweza kupata reliable information ambayo kwamba inawezekana ikawa kama ni natural Za asili ama ni cultural feature on the environment, ya zile mazingira tu yalikopo pale. Kwa hiyo imeenda sehemu labda imepigwa picha, kwa hiyo nitakuwa naangalia tu zile natural or cultural feature on the environment. Na ili tuweze kusoma hiyo tuweze kusoma photograph na kuitafsiri, basi kuna baadhi ya vitu tunatakiwa tuvifahamu. Vitu vyenyewe kwanza ni kama hichi hapa. Cha kwanza tunasema kama ni kudetermine the title, kuweza kujua kichwa cha habari, kwa sababu picha unaletewa wewe mwanafunzi wa form 4, picha yako haiji na kichwa cha habari, bali yake kichwa cha habari utakitoa wewe mwenyewe. Utakitoa vipi? Tutakuja kuelekeza na huko jinsi ya kuzitoa kichwa cha habari. Lakini nyingine anasema kwamba ni estimating the time and the season, kuweza kuwa na uwezo wa kujua kwamba picha yako imepigwa katika muda gani na kipindi gani. Lakini nyingine anasema kwamba estimating the direction, pia uwe na uwezo wa kujua ile direction yako, ile picha imepigwa wapi, kama imepigwa ni north, imepigwa ni south, kama ni east ama ni west. Nyingine anasema identify and interpreting physical feature, maana yake huo unaweza kutambua na kuziweza kuzitafsiri zile physical features zilizokuwemo katika ile photo yako. Lakini nyingine anasema identify and interpreting human activity, pia huo unaweza kuzitambua na kuziweza kuzitafsiri zile kazi ama shughuli za mwanadamu atazokuwa anafanya katika ile picha yako. Lakini nyingine estimating the size of phenomena, maanake pia uwe na uwezo wa kujua hapa phenomena yake size yake ikoje, ile hali yake ikoje. Lakini ya mwisho wanasema suggest possible location of the scenery in the place, kuweza kujua tu kwamba hii picha yako itakuwa imepigwa katika sehemu gani. So tuanze na hiyo ya kwanza, kudetermine the title, ili tuweze kujua kichwa cha habari. Anasemaje? So can be obtained by careful studying the photograph. Ili tuweze sisi kuweza kutambua kile kichwa cha habari ya ile photograph yangu au photograph yako, unatakiwa kwanza ile picha yako uiangalie kwa umakini, na picha yako usiangalie kwa mara moja wala mara mbili wala mara tatu. Unatakiwa uangalie zaidi ya mara tatu, kwa sababu ukiangalia mara moja mara mbili utakuwa unaangalia kiharaka haraka, lakini unatakiwa uangalie kwa umakini kabisa. Kwa nini? The information determine the choice of the title. Kwa hiyo kupitia zile information ambazo kwamba utakuwa unaziona katika ile picha yako ndio ama kwamba zitakazopelekea wewe kuweza kujua hiyo photography yako ni ipe kichwa gani sahihi, title gani sahihi kwa wakati ule. Mfano tujalie labda nimekwenda sehemu ama nimekuta picha imepigwa, nakuta pana bahari alafu nakuta pana vibotiboti vile. Maana yake mimi nikiangalia mara ya kwanza mara ya pili nitasema bwana, kichwa cha habari hii itakuwa hapa ni transport. Lakini mwingine zakaja kaangalia kwamba bwana, kichwa cha habari hii itakuwa ni fishing. So ndo uwe na uwezo kama hivyo. Kwa hiyo utakuwa unaangalia kwamba ile picha yako zaidi ya mara mbili au mara tatu uweze kujua ile title. So kipengele kingine, estimating the time in the season, kuweza kufahamu kwamba muda gani picha yako umepigwa na wakati gani picha yako imepigwa, ama ni kipindi gani ama ni msimu gani picha yako umepigwa. Anasema it is possible to estimate the time of the days when the photo was taken if we know where the photograph was taken. Tunaweza kujua kwamba picha yako kwa siku imepigwa muda gani, lakini wakati ambapo kwamba tutakapojua kwamba picha hii imepigwa sehemu gani. Mfano anasema kwamba if the photo was taken during the mornings, it is the evidence it through the shadow. Kama picha itakuwa imepigwa asubuhi, maana sisi ushahidi wetu utakuwa ni kivuli. Kivuli kinakuwaje? During the morning, wakati wa asubuhi, the shadow of the object lies in the western side. Wakati wa asubuhi, picha inapigwa asubuhi, kivuli kinakaa katika maeneo ya western side. Kwa nini? Kwa sababu the sun rises from the east, kwa sababu jua linachomoza katika maeneo ya east. Lakini during the evening, maeneo ya jioni, utajuaje kama picha yako hii imepigwa wakati wa jioni? The shadow lies in the eastern side because the sun set on the west. Picha yako ama kivuli chako kitaonekana katika upande wa eastern. Kwa nini? Kwa sababu kwamba jua linazama maeneo ya west. Na during the afternoon, utajuaje kama picha yako imepigwa afternoon, yani pale mchana? Maanake the shadow lies around the object because the sun is overhead of the object, yani.
Jua linakuwa ni saa sawa, yani kile kivuli kinakuwa ni saa sawa na ile object yako. Mfano wewe ukitoka hapo saa 6 mchana jua kali, ukisimama pale juani unakuta kivuli chako na wewe mwenyewe mote mko sawa sawa, kwa sababu tu jua linapiga juu ya utosi wako. Kipengele chingine kwa leo tunakwenda kujifunza hiyo inaita kama hiyo season. Unaposema season maanake ni misimu ama wanaita kama ni miongo. Utajuaje kama hii picha yako imepigwa katika muongo fulani ama msimu fulani? Anasema kwanza, a bright sky with the dry vegetation may indicate a dry period or season. Ukuja ukaona kwamba picha yako umepiga, ukiangalia katika ile anga yako unaikuta kama ipo angavu na mimea mikavu iliyokomaa vile unaweza kukuta. Anasema kwamba hali kama hii inaweza kuonyesha ikawa ni kipindi cha ukame ama ni msimu ama ni misimu ya ukame. Lakini ya pili anakuambia kwamba thick vegetation, young crops of flowering plant in the field and sky full of rain clouds indicate a rain season. Au kuja ukaona kwamba kuna uoto mnene wa mazao machanga yale, kuja kuona kuna uoto wake umekuwa ni mnene wa mazao machanga, au flowering plant, ama ile miti ambayo kwamba yenye maua katika nini, katika ile eneo. Na ukija kuangalia yale mawingu unakuta kwamba mawingu yako yamepiga ama yana ishara ama yana yale dalili ya mawingu ya mvua. Anasema hali kama hii itakuwa ni rain season, yani itakuwa ni msimu wa mvua. Lakini nyingine anakwambia clear sun condition. Unaposema clear sun condition, manake ile jua lile nalikuta lile nakutaka jua kile kazuri kazuri kidogo kana ushabiki fulani hivi, with the house vegetation and flowering plant, na ukuja kuona kwamba miti yako kama vile na afya afya kidogo, ama na anakwambia ama ni flowering plant, na hata ile miti yako ile ya maua ikawa na nawiri nawiri vizuri, or plant with the fruits indicate summer season, ama miti yenye matunda. Maanake kipindi kama hichi kinaashiria kitakuwa ni kipindi ama ni msimu wa kiangazi. Lakini nyingine anasema plant with the young leaves other bloom and fields full of grass indicate spring season. Ukuja ukaona kwamba mimea yenye majani machanga mengine huchanua na shamba lililojaa nyasi huonyesha msimu wa machipuo. Nyingine anakwambia hazy sky with leafless trees and some snow on the ground indicate winter season. Ukija ukaona kwamba anga yako ina unyevunyevu, yani yale mawingu yako yana unyevunyevu na miti isiyo na majani, badala yake unakuta yana theluji juu ya ardhi. Anakuambia kwamba hii itakuwa inaonyesha hali hii ama itakuwa ni kipindi hicho kitakuwa ni msimu wa baridi. Lakini nyingine also when people appearing to be wearing heavy clothes with their face almost completely covered, hand gloves and heavy boots, it indicates a cold weather, likely a winter in temperature region. Anakwambia anakuja kuona watu wamevaa maguo mazito, labda wamejifunika mpaka usoni, na hata ukiangalia katika miguu yao na mikono yao, kwenye mikono utakuta wamevaa gloves na kwenye mabuti utakuta kwenye miguu utakuta amekuta amevaa yale mabuti. Hali kama hii ina indicate kipindi hicho ni kipindi cha baridi, lakini ni kipindi cha baridi kilichokuja katika maeneo ambayo kwamba yenye temperature, yani itakuwa ni temperature ya hot, maeneo ya joto. Nyingine people wearing ama wear light clothes and some may even have a broad rimmed hat indicate hot weather. Ukuja kuona watu wamevaa nguo nyepesi nyepesi na wengine hata kuja kuona wamevaa mikofia mikubwa mikubwa, maanake hiyo inaashiria kwamba hiyo hapo ni eneo la joto ama ni eneo la joto ama ni hali ama ni sehemu ambayo kwamba hapo patakuwa pana joto. Lakini anakuambia when house appear to have a slanting roof, it indicates the region experience a lot of precipitation which facilitated the easy flow of water from the roof of the house. Ukuja kuona labda kuna nyumba ambazo kwamba ni zina paa, zile paa lake unakuta ziko kubwa.
Shona, licha kuwa kubwa, lakini pia unakuta kwamba paa zinateleza, inaonyesha eneo hilo linakabiliwa na mvua nyingi ambayo hurahisisha mtiririko wa maji kutoka kwa paa la nyumba. Kwa hiyo ukuja kuona mzee pale nyumba zina paa kubwa, kwa hiyo lile paa lile itakuwa larahisisha tu ule mtiririko wa yale maji, kwa sababu itakuwa maeneo hayo yanaashiria hapo pana mapaa. Najua kuna kwa magrupu ya Facebook huko unakuta watu wanauliza zile kazi ya zile paa kubwa zina kazi gani? Maana kwanza mnatakiwa mfahamu kwamba eneo hilo litakuwa pana nini, pananyesha mvua, ama ni sehemu ambapo kwamba mvua inanyesha. Kwa hiyo ameweka vile kwa sababu tu yale maji yake kuweza kutiririka yasikae kule juu. Lakini nyingine anasema kwamba if people appear to be plant, then it is planting season. The rain either are about to come or haven't just started. Kama kuja kuona watu wanashughulika na kupanda, manake kipindi hicho the rain either, yani ile mvua inawezekana inataka kuja au tayari imeshaanza. Lakini nyingine anasema kwamba if people appear to be wedding, it is a growing season for the crops and there is reducing what reduced rainfall. Ukuja kuona wale wananchi ama wale watu wanaonekana kupalilia, basi unatakiwa ujue kwamba huo ni msimu wa kupanda na mazao na mvua zinakuwa zimepungua ama zinakuwa mvua ni kidogo. Nyingine anasema kwamba if people to be harvest a crops, it is a harvesting season and probably dry season because harvesting normally take place during dry weather. Ukija kuona watu wanashughulika kuvuna mazao, ni msimu wa kuvuna na pengine msimu wa kiangazi, kwa sababu uvunaji kawaida hufanyika wakati wa kiangazi. Kipengele chingine tunasema kama ni estimating direction, kuweza kujua direction. Yani unapoa picha yako unatakiwa ufahamu, je, hiyo picha imepigwa katika direction gani, kama ni north ama ni south ama ni east. So ya kwanza anasema it is possible to estimate the direction of the photograph using the shadow. Maana kama tulivyotambua kule katika time ya picha yako, basi na huku nako tuja kutambua ndo vile vile kwamba ni rahisi sana ama tunaweza kutambua direction ikiwa tunaangalia kile kivuli. Anasema if the time and take place are known, kama itakuwa ile muda tunajua muda gani na eneo gani ya ile picha yako itakuwa imepigwa. If a photograph show trees whose shadow is on the right and is taken in the morning, the photograph direction is south. Ukuja ukaona labda picha yako, si ndio? Yani ile miti yako iliyopigwa pale, mfano imepigwa miti, ukuja ukaona vivuli vyake vinatokeza katika upande wa kulia, na tunajua kwamba picha hii imepigwa asubuhi, maana yake kumbe hiyo picha yako itakuwa direction yake itakuwa ni south. Lakini ukuja ukaona picha, ukuja ukaona kile kivuli chako is pointing toward you on photo and the photo was taken in the afternoon. Maana yake kama unafahamu zile characteristics za picha ambayo kwamba itakuwa imepigwa mchana ile pale, maana yake hiyo anakwambia the camera was facing the western toward, maana kamera yako itakuwa imeface ile west toward. Short anakwambia kwamba ikija kuwa ile picha yako, yani kile kivuli chako umekuja kuona kiko sawa sawa na wewe, maana kule utaangalia kuna south na wewe kutakuwa ni north. Tufikie hapo, tutakuendelea na hiyo identification and interpretation of physical feature. Kuweza kujua zile physical feature na kuweza kuzi interpret, kuweza kutafsiri katika hiyo foto yako. Usisahau kusubscribe ili kwa kwanza kupata mwendelezo unaokuja katika somo letu la geography na masomo mengine. Na kama utakuwa na comment, una swali hapo, unaweza kuweka chini, na pia jiunge katika magrupu yetu, link zipo chini katika description.